Hata yule ambaye kwamba si Muislamu anakwambia basi kwa nini unajilazimisha kufunga? Kwa sababu anaona unajitesa. Jamani, Ramadhani si adhabu, Ramadhani si mateso, Ramadhani ni raha kwetu sisi. Ni Ramadhani ni chance ambayo kwamba imekuja kwetu sisi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema fahuwa shahru sabr, ni mwezi wa subra, ni kufunga moyo. Ibada zote la kila ibada na thawabu ila saum peke yake. Mola amejibakishia yeye mwenyewe, kwa sababu mja wake anamtizama, mja wake anamwangalia kwa jicho la rahma na kupata msamaha wake. Fahuwa shahru sabr. Na ukiwa na sabru katika Ramadhan, wa sabru thawabuhu aljanna, na kusubiri thawabu yake ni pepo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, siku ambayo kwamba watalipwa waliokuwa na subra. Na miongoni mwa watu wenye subra ni wale ambayo kwamba watakaofunga mwezi mzima wa Ramadhan peke yake, na wao watalipwa bighairi hisab, pasi na kuhesabiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mola kufurahika waja wake wakifunga Ramadhan, na wao wamefurahika kutekeleza amri ya Allah. Mola akawekea mlango special wao, babu Rayyan lisaimin, kwa wale peke yao waliofunga. Ndugu yangu, ni mwezi wa khair umetukabili, umekuja, umejiandaa namna gani? Mara nyingi tunajiandaa kwa sampuli hii sisi Waislamu wa sasa, kwa sababu twapenda kujiita kizazi cha sasa. Naam, sisi kizazi cha sasa tunajiandaa namna hii Ramadhani, tujifananishe na masahaba ama na tabi'in ama na salafu na salih. Sasa hii Ramadhani ikiingia, utafuturu wapi? Vyakula umejaza je friji? Je, watu watakuwa namna gani? Hasa ikifika upande wa kina mama, mama zetu, madada zetu, mashanga zetu, wao tadhani Ramadhani haiwahusu, wao tadhani ni si katika amani, hawana habari. Bali wengine ikishaingia Ramadhani, wewe unajiandaa ni vipindi gani, musalsala gani ambazo kwamba utaangalia. Leo tumewekewa vitu ambavyo kwamba vya upuzi kabisa, ambavyo havifai hatofanya ndani ya Ramadhani. Wewe ukae kuanzia baada al-maghrib mpaka isha mpaka saa 5, angalia musalsalat, haupati hata thawabu. Ni wakati unaenda, umri wako unapungua, bali mchana mzima umeshinda kwa kulala. Je, Ramadhani yako jamii itakuwa ni kufunga tu chakula na kunywa peke yake? Hauna ibada yoyote. Mama zetu, madada zetu, tuwaambia qad adhallakum shahrun mubarak, mwezi umetukabili wenye baraka. Usikae jikoni kuanzia saa 10 mpaka magharibi, wengine swala huzichelewesha mama zetu kwa sababu ya pika futari. Ramadhani haijakuja kula, hakuna chakula ambacho kwamba hujawahi kula ndugu yangu, kila chakula umekula, bali imekuja Ramadhani usamehewe dhambi, imekuja Ramadhani upate rahma ya Mola, imekuja Ramadhani uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.